Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Leo uko nami mwenyeji wako Arnold Lubinza, tunakukaribisha sana.
Nami ni Enos Mwakalindile.
Jana tulikuwa tuna somo moja zuri sana linalosema
Kutazama, kutazama, kudumu kutazama
kudumu kumtazama Yesu. Leo tunaangalia somo jingine linalosema nuru na giza.
na giza.
Jana katika kujifunza kudumu kumtazama Yesu tukamwona Petro akiwa anatafuta tafuta kuuliza wengine watakufaje, wengine watakuwaje.
Utakufaje?
Na sisi saa nyingine tunakuwa tunatafuta kwanza kutafuta vitu vya ulimwengu ndio baadaye tuseme, unakumbuka jana ulitoa mfano mzuri.
Utakuwaje mwishoni?
Wale watu wakati wanakuambia sana unaanza uchungaji hivi, kwa nini usianze kwanza kutafuta mali, kisha pata mali ndio mchungaji? Sasa mimi nilikuwa nawaza hivi, akifa na hiyo lengo lake halijatimia, ameisha kutafuta mali akafia kwenye mali huko.
Hapo sasa.
Lakini mwisho mkatoa hitimisho zuri sana. Wakorintho wanasema yote tutakayofanya tutafute kujua kumpendeza Mungu.
Kumpendeza. Fuata lugha ya Yohana, yes.
Amen. Basi tupate ombi tunapoingia katika siku ya leo. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa rehema zako nyingi, kwa upendo wako mkuu. Hakika wewe unatufungulia njia na maisha katika kuona yapi yaliyo mapenzi yako tukayatende.
Kabisa.
Leo tunaangalia nuru na giza. Tuonyeshe nuru yako, lakini pia tuweze kutambua hiyo giza na kuweza kujitenga nalo. Asante kwa kuwa umeahidi kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Giza.
Giza.
Una uzoefu wa giza? Unaweza kulala kwenye chumba cha giza?
Inategemea usiku. Wengine hatupendi kulala taa.
Wewe unapenda kuwasha taa kwa saa. Giza lina hofu ndani yake.
Lina hofu sana.
Kama kuna umauti fulani. Nuru
Amani, ina uzoefu wa amani, lakini pia inakupatia assurance, uhakika fulani.
ina uzoefu wa amani, yes. Uhakika fulani, amani fulani.
Amani.
Lakini unaweza kulala kwenye chumba ambacho umewasha taa na bado ukakabwa.
Na kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tunataka tuzungumzie nuru ambayo inaleta uhakika na uzima kweli kweli.
Na uzima.
Unakumbuka fungu lolote katika Yohana ambapo tunazungumzia habari ya nuru, giza, nuru, giza?
Kabisa kabisa. Yohana 1:1 kabisa.
Yes, yes.
Yohana 1 anasema 1:5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Alikuweza. Na hiyo nuru si ndio neno?
Nuru ndo neno.
Na neno alikuwa kwa Mungu.
Neno alikuwa kwa Mungu.
Na neno alikuwa Mungu.
Neno alikuwa Mungu.
Na vyote vilifanyika kwa huyu.
Kwa huyo.
Tuko katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka fungu la 3 pale 4 pale. Na sasa huyo kumbe hiyo neno, huyo muumbaji, huyo uzima, huo ndio kawa nuru. Sasa muumbaji ni nuru. Uzima ni nuru.
Uzima ni nuru.
Ukiwa uzimani na maisha kuna uhakika.
Kuna uhakika.
Hakuna mauti, hakuna hofu, hakuna shida. Sasa Yesu anasema mwayachunguza maandiko mkidhani kwamba kuna uzima ndani yake. Nakumbuka kuna watu wanalala wanaweka Biblia kichwani.
Kichwani kwenye mtu.
Mnadhani mna uzima, mna uhakika, kuna ulinzi, amani, furaha.
Ulinzi.
Lakini nasema haya ndiyo yanayonishuhudia mimi. Kwa hiyo maandiko sio uzima, ila anashuhudia uzima.
Yanashuhudia uzima.
Uzima ni nani?
Yesu Kristo.
1:18 anasemaje hapa?
1:18 anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Yaani dunia yote iko gizani. Hakuna aliyeuona uzima. Maana Baba ndio mtoa uzima.
Baba ndiyo mtoa uzima.
Ambaye anaweza kumfunua Baba mtoa uzima au kuangaza uzima wa Baba, kutuangazia tuliko gizani. Ni nani? Musa?
Hapana. Ni Yesu Kristo aliyetoka kifuani kwa Baba.
Elia? Musa aliyetupa maandiko. Huyu Musa hawezi kutuonyesha Baba alivyo.
La hasha.
Musa alikuwa kifuani pa Baba.
Hapana.
Unakumbuka jana juzi tulikuwa tunazungumza hapa yule mwanafunzi mpendwa alikuwa anaegemea siku ya chakula cha jioni meza ya Bwana nani kifuani.
Kifua cha
Anasema aliyependwa, mwanafunzi aliyependwa alikuwa anaegemea kichwa chake kifuani pa Yesu Kristo.
aliyependwa.
Lugha hii inatumika saa 1:18.
Nane.
Aliyetoka kifuani pa Baba, mpendwa. Sio Musa aliyetupa Torati, sio manabii, sio kina Elia, sio nini.
Sio Musa. Hapana. Sio Yohana Mbatizaji.
Ni nani?
Ni Yesu mwenyewe Kristo.
Kwa hiyo huyu ndiye anaweza kufunua uzima wa Yesu, wa Baba. Shida ni giza.
Shida ni giza.
Unajua mada kuu ya wiki hii ni kumjua Yesu, kulijua neno.
Jua neno.
Sasa hili giza, maana baadaye tunaambiwa alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea. Wachunguza maandiko wakawa wanabishana nao, wanampiga, wanataka kumpiga mawe. Umevunja Sabato, umeponya kipofu, umevunja maandiko.
Umevunja maandiko.
Shida walikuwa wanatofautiana nia wapi? Yesu na maandiko. Mbona walishindwa kuunganisha? Yesu anasema yananishuhudia mimi. Wao wanaona maandiko yanampinga Kristo na kazi anazozifanya. Shida ilikuwa nini? 8.
8.
Twende 8.
Yohana Mtakatifu 8
8, sura ya 40. Yes, hapa sasa hivi ninapata 8, fungu 42 mpaka 44.
anasema, Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona myafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, na kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Shida ni
Shida ni moja, hawampendi.
hawampendi nani?
Hawampendi Yesu.
Na kwa nini hawampendi Yesu?
Hawampendi Yesu kwa sababu hawamwamini kama yeye ndo aliyetumwa na Baba.
Tena hapa 42 anasema Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hao sio watoto wa baba.
Sio watoto wa Baba.
Ni watoto wa nani?
Ibilisi.
Hawa si wasoma maandiko, makuhani hawa, mafarisayo hawa, walimu wa dini. Sio watoto wa baba. Kigezo cha kujua wewe ni mtoto wa baba ni kipi?
Sio kusoma, kumpenda.
Kumpenda mwanao.
Penda mwanae.
Wewe kama umpendi mwanawe umefeli, uko gizani.
Umefeli. Hata kama unayajua maandiko yote.
Ukisikia jina la Yesu linatajwa au unasema nenda kifupi, nenda kifupi, hapo unampenda umpendi?
Umpendi.
Lakini nampenda, sijui kama unampenda Diamond au huyu ni mwanamuziki mzuri hapa, au nani mwingine maarufu, Elon Musk, yule tajiri mzuri, kusikia habari zake au kusikia muziki wake, unapenda upendi? Wewe basi, wewe kama unampenda, yani kama unapenda kusikia hizo habari, kwamba kwa lugha nyingine unampenda Diamond, si ndio hivyo? Au unampenda Elon Musk, au ni huyu ni tajiri mkubwa. Nitaka tulinganishe tu hapa. Upendo, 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 upendo. Unajuaje unampenda Yesu? Unampenda Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi?
Unapenda kudumu naye katika ushirika. Una hamu naye.
Yesu akifufua wafu, unaona anajidai?
Hajidai, hajisifu.
Yeye anasema nimetumwa na Baba.
Anarudisha sifa.
Baba kwani yukoje? Maana anasema hatumpendi, hawampendi Baba. Kwa hiyo wao watu wa gizani wanatamani okay, kitu gani kinacho Yesu anawalinganisha yeye wao ni watoto wa nani?
Watoto wa Ibilisi.
Ibilisi yukoje?
Muongo,
Na tena
muuaji.
kwa hiyo giza ni uongo na uuaji, nuru
Nuru ni amani, ukweli na uzima.
ukweli na uzima. Wewe unajuaje wewe uko kwenye ukweli? Kama unatoa uzima,
Kama unatoa uzima.
kama unajitoa kwa ajili ya faida ya wengine kama Yesu alivyofanya, au unafanya kwa ajili ya Yesu au na watoto wake.
Amina.
Tunakumbuka maongezi ya jana Petro. Kinyume cha hapo,
Wewe ni kwa lugha nyingine unaharibu uumbaji wake. Wewe ni mtu ambaye
hebu tuzungumzie hapo sasa leo kanisani. Unajua wakati mwingine tunapishania wapi? Tunapishania wapi? Huwa watu wananukuu vifungu vifungu, huyu anafaa kusikilizwa, huyu hafai kusikilizwa, huyu anapotosha, huyu hapotoshi. Vigezo ni nini?
Ni kunukuu mistari au ni kuangalia huyu ametoka wapi?
Kuangalia huyu ametoka wapi?
Kama ni kwa Ibilisi, tutegemee njia yake au mambo yake anayoyafanya yanaleta umauti.
Mm.
Ndio unajua hapa ni uongo, hata kama anajidai hapa nini
Uongo.
hivi, tunafanya hivyo kweli? Na wakati mwingine mimi naona kama tuna haraka sana. Yesu anasema matunda, wewe kwani usitafute matunda kuiona matunda?
Mm.
Mwisho wa hayo mambo haya matunda yake yako wapi?
Kweli kabisa.
We are too impatient kukote. Unasema no, no, no. Sasa ukienda namna hiyo, watu walikuwa wanamnukuu Yesu anasema no, imeandikwa usifanye kazi siku ya Sabato.
Mm.
Yohana sura ya 5 hapa.
Mm.
Wewe umemponya mtu siku ya Sabato.
Mm.
Kwa nini usingemwambia yeye amekaa, kwa mfano sura ya 5 amekaa miaka 38 hapa, wewe kwani unamlenga yeye, unamfuata kwenda kumponya? Haya, amebeba mizigo siku ya Sabato, yote haya yanaruhusiwa. Wewe si ndio umesababisha? Sasa Yesu anasema ninyi mnatafuta kuniua siku ya Sabato wakati mimi nimemponya mtu siku ya Sabato.
Mm.
Baba anaua watoto wake au anatafuta kuokoa?
Baba anatafuta kuwaokoa watoto wake
Anatafuta kuokoa siku zote au siku kasoro siku moja?
siku zote, siku zote,
Anasema kama mzipendi kazi anazozifanya na mnipendi mimi, ni kwa sababu hata huyo aliyenituma.
hamumpendi.
Sema kitu kama unapenda bwana, mimi kwa kweli hii kitu mimi sipendi. Hii habari ya kushindania maandiko. Tunachunguza maandiko lakini tunamkataa anayeshuhudiwa na maandiko. Hapana.
Kwa kweli mimi nilichokipata pia hapa katika somo hili, ile nuru ukiikumbatia ni kweli inakufungua, lakini giza siku zote, yani hata ukijaribu kulipamba bado yani utabaki tu kwa gizani. Ushawahi kumuona mtu ambaye ni mnafiki anajaribu kujionyesha mbele ya watu yuko vizuri? Na ndio maana Yesu nikiangalia wakati anaongea katika hii 8:40 pale na 8:42 tunasoma mpaka 44 pale, anawasoma mioyoni mwao akijua hasa kitu gani ambacho wanachokitafuta wale watu, kwa sababu mseme wanaigiza, wanajifanya kama wanatafuta kama sio kuua moja kwa moja, yani wanatafuta kujisafisha, yani kujisafisha au kujiweka sehemu salama.
Wanatafuta kuua. Wanatumia vifungo kujisafisha.
Lakini sasa wanasema hapana, nyinyi mnipendi, baba yenu ni ibilisi, ni muongo, ni muongo.
Mbona mnatafuta kuniua?
Mbona mnatafuta kuniua? Sasa na sisi
Ila sasa wao wanajua tu, wanamtolea Mungu kafara, wanasema tumuondoe huyu mtaabishaji wa Israeli. Angalia huyu anapotosha Israeli yote.
Kwa niseme kuna hatari kubwa sana, ukadhani kwamba uko kwenye nuru, lakini kumbe uko gizani.
Kumjua Yesu.
Kumjua Yesu.
Tukiunganisha na somo lililopita, ikiwa kama tutakuwa tunatafuta uzima,
Mm. Mm.
tunabaki kwenye reli kutafuta uzima kwa kutembea uzimani, kujitoa kama alivyojitoa, kutafuta kuleta baraka kwa watu, kusoma maandiko na kupata nguvu za Roho wake ili tuweze kumwakisi Yesu kwa kuponya, kwa kuhubiri, kwa kufundisha, kwa kuhudumia kama alivyofanya.
Mm. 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 Mm.
Si kwa faida yetu, si kwa ajili ya kutetea taasisi, si kwa ajili ya kutetea majina yetu, si kwa ajili ya kutetea mifumo, mapokeo, kwa ajili ya kuleta faida, furaha, amani, uweza na nguvu wasio navyo.
Hapana. Mm. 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 Amina.
Mimi naamini tutakuwa sahihi na tutaweza kumjua Yesu zaidi na Baba anachokifanya ndani ya Yesu na Roho wake leo.
Mm. Mm. Amina. Mm.
Sijui nimeongea sana. Mengine yamekaa vizuri.
Yamekaa vizuri.
Baba, kwa jina la Yesu ndio anayeongea nasi kupitia neno lake, akimshuhudia mwanawe akisema anayoyafanya na sisi tuyafanye.
Mm. Mm. Mm.
Ametuachia njia, anasema nifuateni.
Mm.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana.
Mm.
Ipo tofauti kati ya nuru na giza, tofauti ambayo wakati mwingine Baba hatuioni sana, na tunauliza nuru ni ipi, giza ni lipi?
Mm. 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 Mm.
Lakini Baba umeweka bayana ya kwamba nuru ni uzima,
Mm. Mm.
nuru ni uzima na giza ni mauti.
Mm.
Tupe kutembea katika nuru tuweze kuijua nuru vizuri zaidi.
Amina.
Tupe kutembea katika nuru tupate kuichukia giza zaidi. Tupe kuangaza katika kutembea katika uzima huu, upendo huu wa kujitoa ambao Baba umetuonyesha pale msalabani, ambao upande wa pili ni uzima, ni uweza na nguvu ambazo tumeziona katika Yesu aliyefufuka. Basi Baba, tupe kuamini mambo haya, na sio tu kuamini kwa kichwa, lakini pia kutembea kwa miguu yetu kwa utii na uaminifu. Bariki na kila mmoja aliyesikia maneno haya, ni katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Kesho tuna somo gani? Kesho tunajifunza somo gani? Kesho itakuwa tamu.
Itakuwa tamu, litakuwa tamu. Itakuwa tamu, usikose.
Asante sana.
Amina.
Dar es Salaam, Tanzania, ndio masomo yanatokea hapo.
Amina. Amina.
Karibu sana.
Amina.
Amina.